Maana ya onboarding hivi Nasir, maana ya onboarding ni nini?
Onboarding kwa lugha rahisi unaweza kusema ni ukaribisho wa ule mfanyakazi mpya kwenda kwenye taasisi. Ni lugha ambayo inatumika mfanyakazi mpya kuja kwenye taasisi yako. Mfano, umefanya recruitment, umetafuta mfanyakazi mpya, amekuja kazini kwako, tunasema sasa unamfanyia onboarding. Onboarding hapa ina involve vitu vingi, kuanzia kusaini mikataba, kuanzia kumkaribisha, kumweleza sasa hapa ni ofisi, hii ofisi yetu labda inahusika, let's say anajua nyinyi labda mnauza, let's say ni construction, labda ni ya ujenzi na chochote. Kwa hiyo unaweza kumweleza process zile. Tunafanya construction, tuna idara ngapi? Labda kama idara tano, unampeleka idara ya sales, kama inventory unampeleka inventory, kote unamtambulisha. Kuna umuhimu wa kufanya mfanyakazi kumfanyia onboarding.
Sasa kuna hizi biashara ndogo, mimi sizipendi kuita biashara ndogo ndogo, actually biashara zenye mtaji mdogo au mtu ana duka na nini, anaweza akafanya pia onboarding.
Yes, mtu hata kama ana biashara ni ndogo ambao unaziita ndogo za kati zile mid size, anakuwa labda na duka lake hata kama ni moja au mawili, alafu anataka kufanya onboarding. Onboarding ni muhimu. Onboarding maana yake inamsaidia mfanyakazi mpya anapokuja pale kumkaribisha. Kwanza utasaidia kumwelekeza majukumu yake ni nini, kwamba utakuja kazini, majukumu yako yatakuwa haya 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 haya. Vile vile utamwelekeza, tunasema hata mahali anapokaa, hiyo ni onboarding. Bana, utakuwa unakaa hapa, mteja anapokelewa namna hiyo. Utamuuliza, mtampa zile conduct zenu, utaratibu wenu, sisi bana, wateja wetu wakija tunawatreat hivi, kama ni glasi ya maji tunawapaga hivi. Hiyo utampa taratibu. Nyingine, process zile zote zile ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu unamuondoa, unamvua ule ugeni. Zamani tulikuwa tukipewa kuku, ukinunua kuku wewe unamzungusha jikoni unamzungusha jikoni, unamzungusha jikoni, unaambiwa atazoea mazingira. The same way Onboarding, yani unamkaribisha.
The same way onboarding.
Sasa makosa mengi ambayo mimi nimekutana nayo katika kufanya kutafutia waajiri wengi kwa sababu kupata wafanyakazi, anakuta mfanyakazi anampeleka kwa sababu tunaona, ah, mimi bana mambo hayo ni ya corporate, mimi duka langu tu ataelewa tu, si dukani hapa.
Atajua huko huko mbele kwa mbele.
Atajua mbele. Hapana, anachokufanya unapompeleka dukani kwako siku ya kwanza mkaribishe, alafu mtambulishe kwa wale staff wenzake, kama kuna wenzio wako mwambie bana, hao wenzio wanaitwa fulani, mtafanyia kazi kadha kadha. Baada ya hapo mwambie bana, utakuwa unakaa hapa, majukumu yako yatakuwa haya. Mwelekeze, tunasema wiki ya kwanza ile mwelekeze, mwambie bana, sisi tunapokea mzigo hivi, vile the way we packaging, tuna packaging mzigo wetu tunakuwa unafanyika hivi. Mpe zile usiassume atazijua, mwelekeze, mpe utaratibu wake, ili ikitokea tatizo unajua jinsi ya kumbana bana, hili jambo nilikufundisha. Na vizuri kama unafanya onboarding udocument. Ukishamaliza kumfundisha, chukua document yale maelekezo yote ambayo nilikuelekeza hichi, nilikuelekeza, alafu na yeye assign bana, nilifanyiwa onboarding, nikakaribishwa, nikaelekezwa majukumu yangu, nikapewa mkataba wangu, nikaambiwa nitafaa, nikaambiwa process jinsi tunavyohudumia wateja.
Faili lake,
Sisi kauli mbiu yetu kama taasisi yetu, kama duka letu ni ipi, unaandika pale, ana sign bana, nimepokea onboarding. Kesho ukitokea tatizo unajua kabisa unambana upande upi.
Yeah, so kwa wale wote ambao una biashara, una duka, onboarding ni muhimu sana kwa sababu mtu anatoka kule, mazingira ya kazini kwako hayajui, Tabia, culture, Wale wenzake ambao wako kwenye team hajawazoea.
Hayajui. Culture.
So onboarding inasaidia kumuondoa ule ugeni na kupata ile confidence na vitu kama hivyo.
Na cha muhimu zaidi kwenye onboarding ni vizuri kama let's say ni mfanyabiashara wa kawaida ambao hauna zile administrative labda department, ni vizuri wewe mwenyewe mwajiri ukamfanyia ule onboarding. Usisubiri afanyiwe na mfanyakazi mwenzie.
Wafanyakazi mwenzake.
Kuna disadvantage kwa sababu yule mfanyakazi mwenzie anaweza akamrithisha tabia zake zile za wizi. Akaanza kumwambia bana, sikiza hapa bana, karibu sana Hapa bana, mshahara uongezekage hapa.
Unapiga hivi.
Anaanza kukua zile politics, mshahara uongezeke. Ya pole sana bana, umetoka wapi? Ya umepotea. Kwa unaweza kukuta mtu ana quit around mwezi mmoja anasema bana nime quit kwa sababu anakuwa zile toxic behavior za wale wafanyakazi wenzio. Lakini kwa ni vizuri kama wewe mwenyewe personally ukamuonboard kama mwajiri, kwa sababu una idara husika. Kama kuna idara husika mpeleke, kama huna muonboard mwenyewe, mpe zile contacts, muuzie yale mawazo yako ili ajue kabisa ana kazi ambayo ni very potential na sure, lakini usimwachie watu wa idara. Hiyo ndio muhimu wa onboarding.
Jamani, tumeelewana. Mtaalamu wa recruitment huyu hapa, in case unahitaji kuleta wafanyakazi ambao ni bora, lakini kuwafanyia onboarding, team building na mambo mengine yote, HR expert huyu hapa, tag akaunti yake ili na wewe uweze kuconnect naye.
Karibuni sana.